Yanga ukaumizwa na matokeo yaliyopita. Mahala pekee pa kuja kupambania timu yako, turudi kwenye njia yetu ya furaha ni tarehe 26 pale Benjamin Mkapa. Kiwango kile kile ambacho ulisikia maumivu ndio kiwango hicho hicho kikusukume mwana Yanga kutoka nyumbani kuja Benjamin Mkapa kuifuta hiyo rekodi mbovu ambayo tumeitengeneza hivi karibuni. Itakuwa jambo la aibu, itakuwa ni historia mbaya zaidi kuwahi kutokea kwenye klabu yetu tukipoteza mechi tatu mfululizo. Tafadhali, tafadhali wanayanga wenzangu, vita hii ni vita yetu sisi peke yetu. Hii ni vita ya wanayanga peke yetu, asitokee mtu mwingine yoyote akushauri kitu kingine chochote. Ni vita yetu wanayanga wenyewe kuipigana Benjamin Mkapa. Heshima yetu ipo rehani, lazima tukaipambanie heshima yetu kama wanayanga. Hapa katikati hapa tumechekwa, tumezodolewa hapa, tumebezwa hapa, tumeongelewa kila aina ya kejeli hapa katikati. Sasa wakurudisha heshima ya Young Africans ni sisi wenyewe wanayanga. Asikudanganye mtu mwingine yoyote. Wewe na mwenzako, wewe na rafiki yako, wewe na ndugu yako ambaye ni mwanayanga mwenzako, ndiyo una jukumu la kurudisha heshima ya klabu hii tarehe 26 pale Benjamin Mkapa. Sio kazi ya injinia peke yake, sio kazi ya Arafati peke yake, sio kazi ya wajumbe wetu wa kamati ya utendaji au kazi ya kocha na wachezaji peke yao. Hii ni kazi ya wanayanga wote kwenda kuirudisha heshima ya taasisi yetu tarehe 26 pale Benjamin Mkapa. Kuna wimbo mmoja maarufu una trend sana sasa hivi mitandaoni, sijui kaimba msanii gani ule. Aliimba akasema acheki na wowote, anaulinda wake moyo. Sasa sisi hatucheki na wowote, tunailinda Yanga yetu. Sisi pia hatutacheka na yoyote, tunakwenda kuilinda Yanga yetu. Yule kijana aliamua kulinda moyo wake, sisi tunalinda Yanga yetu. Yaani Yanga yetu ipo kwenye moyo hapa. Ukitufungua hapa saizi kuna maumivu makali kweli kweli tunayapitia. Yaani tunaumia hapa ndani. Kwa hiyo hatutacheka na mtu yoyote kutoka leo kwenda tarehe 26. Hatutacheka na yoyote, tunakwenda kuilinda heshima ya klabu yetu ya Young Africans. Na niwaambie wana Yanga, mimi kwenye simu yangu nimepokea message zaidi ya 2000 humu. Zaidi ya 2000. Maoni, ushauri na mapendekezo mbalimbali ambao wanayanga wanayatoa. Wingi wa message hizi ni tafsiri kwamba watu wameumia. Si ndio bwana? Wingi wa hizi message za maoni, ushauri na mapendekezo ni tafsiri watu wameumizwa na matokeo ambayo tumeyapitia. Ingekuwa mimi nafanya kazi huko Singida Black Stars huko, unafungwa unapata message tu pale ya CEO, bwana poleni, tujipange na mechi ijayo. Lakini hii ni Young Africans Sports Club. Napata maoni hapa kutoka Rufiji, pata maoni hapa kutoka Zanzibar, pata maoni hapa kutoka Songea, pata maoni hapa kutoka nje ya mipaka ya taifa hili. Tafsiri yake ni kwamba wanayanga wameumia. Kila mmoja anaangalia namna gani anaweza kufanya kushauri kuirudisha heshima ya klabu hii. Sasa kwenye njia hiyo niwaambie na niwaombe wanayanga wenzangu, yako mambo mmeyatoa kama ushauri kwa viongozi wetu na uongozi umeyapokea, lakini yako mambo bado yanabakia kuwa majukumu yetu na wajibu wetu wa kuyafanya. Narudia hapa, yako mambo wanayanga mmeyatoa kama ushauri na kama ni maoni, na viongozi wameyachukua hayo mambo, lakini ukweli mchungu ni kwamba yako baadhi ya mambo pia ni jukumu letu sisi na wajibu wetu kama wanayanga kuyafanya. Huwezi kuwa mwanayanga unakaa unasema mimi simuelewelewi Dube siku hizi. Atakayemfanya Dube aeleweke nani kama sio wewe? Tuelezane ukweli hapa.
Huwezi kuwa mwana Yanga timu hii kwa ukubwa wake ukawa unalialia. Sisi jukumu letu ni kulinda viongozi wetu na wachezaji wetu, si ndio bwana? Tusikimbie huu wajibu wetu, asituzidi mtu ujanja. Hii naizungumza hapa wazi, asitokee mtu akatuzidi sisi maarifa, kati sisi ndio wakubwa. Mpira wa nchi hii umeanzishwa na Yanga, wengine wote ndio wakafuata. Anatokaje mtu pembeni akatuzidi sisi maarifa? Klabu hii kwa ukubwa wake na ukongwe wake. Niwaombe wana Yanga, kwa levo ya mmoja mmoja, kwa levo ya matawi, kwa levo ya vikundi vyetu, kama waliyajua hivi na sisi tuwaonyeshe tunayajua mengine. Huu sio muda wa kufichana fichana, muda wa kuelezana ukweli. Twendeni kwenye hii vita tuwaonyeshe kwamba sisi ni wakubwa na wakongwe kwenye mpira wa nchi hii. Tusilalamike lalamike kwamba hatuelewi elewi. Wa kufanya ieleweke ni sisi wenyewe wana Yanga. Tuingie kweli vitani, tudhamirie kweli ubaya, tusichekecheke na watu tena, tudhamirie kweli kurudisha heshima ya klabu yetu Young Africans. Hiyo ni sababu ya kwanza ambayo nimewambia kila mwana Yanga tarehe 26 anatakiwa amke nyumbani kwake akiwa na tiketi anakuja Benjamin Mkapa. Sababu ya pili, ndugu zangu, hii ni mechi ya kwanza ya makundi ya nyumbani. Group stage ina mechi tatu nyumbani, ina mechi tatu away. Ukianza vibaya nyumbani, tafsiri yake umeanza vibaya pia kwenye mashindano yenyewe, na chances za kufuzu zinaanza kupungua. Unaanza kuwa mtu wa kuomba dua fulani apoteze, we ushinde, au itokee sare wapi wewe uweze kufuzu. Huu ni mchezo muhimu wa nyumbani, tukaanze kwa kishindo Champions League. Malengo yetu msimu huu kwenye Champions League ni makubwa kwelikweli. Yote ambayo uongozi unafanya haya ni kuhakikisha tunakuwa vizuri kuyafikia malengo yetu ya Champions League. Kwa hii ni sababu ya pili itawa kufanya mwana Yanga tarehe 26 ufunge masikio yako uje Benjamin Mkapa kuisupport timu yako. Sababu ya tatu na ya mwisho, huyu Al-Hilal Omdurman, huyu baba huyu. Nchi hii mara ya mwisho aliondoka akatuachia simanzi kweli kweli. Mara ya mwisho kwenye Champions League huyu baba huyu Msudani huyu aliondoka hapa akatuachia simanzi kweli kweli. 1-1 kwa Mkapa, akatufunga kwao 1-0. Mmesahau? 1-1 kwa Mkapa akatufunga kwao goli 1-0. Sasa hichi kisasi cha Al-Hilal Omdurman pia tusiache kipite. Na jambo zuri, huyu Al-Hilal Omdurman ameshaonyesha dhahiri shahiri, anaka urafiki urafiki hivi, anaka ujamaa ujamaa hivi, anaka ushirikiano ushirikiano hivi na mmoja wa mtu hapa, sitamtaja jina, kashaonyesha Al-Hilal Omdurman anaka ujamaa ujamaa hivi, ana kama ka ushirikiano ushirikiano hivi, kama haba kama haba hivi na mmoja wa mtu hapa Tanzania, na anajijua. Tuwaambie jamani, tuwaambie vita ya Yanga safari hii asikatize mtu mbele. Vita ambayo tunakwenda kupigana tarehe 26 asikatize mtu mbele. Kwanza kuna bendera ya Yanga inatangulia, pili kuna bendera ya taifa inatangulia. Tafadhali sana, kama una vimahaba mahaba, una vimapenzi mapenzi na Al-Hilal Omdurman, subiri tarehe 26 imalizike, tusitafutiane lawama. Asikatize mtu mstari huu mbele. Na hivi tuna mashini ya Kijerumani, maanake Mjerumani apigani vita ya laptop kwamba kaseti bomu hivi na hivi eti iruke lizunguke liende hivi. Hapana, Mjerumani ni uso kwa macho. Tafadhali, nasisitiza tafadhali, asikatize mtu kwenye njia yetu mbele tuelekea tarehe 26. Mnapendana na Al-Hilal, Mna mahaba yenu, subirini tumalize jambo la taifa hapa. Vinginevyo tutafutiana lawama. Tumetamka hapa mapema kabisa. Atakayekatiza mbele kutoka leo tunavyoanza maandalizi, tukitoka hapa kuna kikao, umeona hao wanakuja viongozi wa matawi hapa. Kuna kao cha wazee hapa, kuna kao cha viongozi wa matawi. Jambo limeshaanza hili. Tukitoka hapa kuelekea tarehe 26, asikatize mtu kwenye njia yetu. Silete mazoea hapa. Tusizoeane zoeane kutoka leo kwa tarehe 26. Tuacheni Yanga tufanye jambo letu hapa. Kwa sababu hizo tatu, niwaombe sana mashabiki na wanachama wa klabu yetu Young Africans, tuonyeshe hasira zetu, tuonyeshe kuumizwa kwetu kwa kuzishambulia tiketi na tuje kwa wingi Benjamin Mkapa tarehe 26. Ukimwambia ndugu na jamaa na rafiki yao kwamba hatucheki na yoyote tena, tunakwenda kuilinda Yanga yetu, tunakwenda kutafuta heshima ya Yanga ambayo hapa katikati imepotea. Kwa hiyo niwaombe sana wana Yanga, tiketi zimeshaanza kuuzwa, tununue tiketi tuanze maandalizi kwenda kwenye mchezo huu. Kuhusu hamasa ya mechi hiyo, hamasa rasmi zitaanza pia tarehe 20. Wakati tunazindua jezi hapa ndio tutaanza pia hamasa za mchaka mchaka, mtaa kwa mtaa, kijiji kwa kijiji, tawi kwa tawi, mpaka tuhakikishe tiketi zimemalizika. Tunakwenda Benjamin Mkapa kuifanya kazi ya wanayanga wapate furaha. Nakaribisha maswali matatu tu, tupishe kikao cha wanayanga kiendelee. Karibuni sana ndugu zangu waandishi wa habari. Hamna maswali eh? Matatu haya. Tuanze hapa.
Kwa majina naitwa Prosper.
Oscar Prosper, karibu karibu.
Umezungumza vizuri sana na umeeleza moja ya mambo ambayo ulieleza sababu ambazo zimewafanya nyie kumuondoa kocha Gamondi, ukidai kwamba ni kwa maslahi mapana ya klabu. Swali langu ni
Jamani, utulivu kidogo tusikie hili swali, utulivu kidogo wana. Ndio?
kwamba hamuoni kuna umuhimu wa wanachama pamoja na mashabiki wa Yanga kutaka kujua ni kipi haswa ambacho kimewafanya nyinyi kumuondoa kocha Gamondi, ukizingatia hakuna technical problem na mafanikio mazuri ya klabu, lakini pia hamuoni kama ni maamuzi ya haraka sana kufanya hivi?
Swali lake anauliza kwamba hatuoni kama kuna haja ya kueleza na kueleza public sababu zilizofaa tukamuondoa Gamondi, lakini pia anasema kwamba hatuoni kama tumefanya haraka sana. Huyu bwana huyu Prosper, eh? Wiki mbili zilizopita hawa ndo walikuwa wanasema Gamondi bwana sasa naye kafika mwisho. Timu imekuwa kwaje, si na vipi, maoni mengi. Leo tena wanasema tumefanya haraka kumuondoa. Ndugu yangu, mimi nikwambie kitu kimoja, kujibu maswali yako mawili kwenye jibu moja. La kwanza nimekwambia kwa weledi, klabu hii inaongozwa na viongozi ambao wanazingatia weledi. Unapofanya makubaliano ya termination, kwa maana ya kuvunja mkataba na mkakubaliana, hakujawahi kutokea duniani klabu hiyo ikasimama ikaeleza madhaifu au sababu zilizofanya watu hao wagombane. Huo sio weledi kwenye uongozi. Kauli pekee ambayo tumeisema, tumefanya maamuzi haya kwa ajili ya maslahi mapana ya taasisi yetu ya Young Africa. Basi sababu nyingine zote ziliishia kwenye meza ya majadiliano mpaka maamuzi hayo yakafikiwa. Kuhusu wakati, ndugu yangu, tumefanya maamuzi sahihi sana na tumetafuta chaguo sahihi sana katika wakati sahihi sana. Basi karibu
Mimi swali langu liko kwenye jezi.
kwenye jezi, karibu.
Kwanza kuuza tarehe 20 na mechi ni tarehe 26. Leo tarehe 16.
Naam.
Lengo hasa ni nini kuuza tarehe 26 kabla badala mngeuza mapema pengine kabla ya tarehe 20, kwa sababu kuna sita za mauzo tu hapa. Maana itakuwa ni muda sahihi kwa wananchi, ama naamini wananchi wanaweza kununua ndani kwa huo muda mfupi.
Ni muda sahihi sana. Hatujawahi kuuza jezi za kimataifa hapa mwezi mmoja kabla, wiki mbili kabla. Ni muda sahihi sana kwa sababu jezi hizi ni kitaalam.
Ni limited edition kwa sababu ya Champions League. Maana ya limited edition maana yake ni jezi maalum kwa ajili ya michuano ya kimataifa. Kwa hiyo hata volume yake sio volume kubwa. Sio kwamba jezi ni nyingi kama zile za msimu. Elewa vizuri Sheikh. Sasa hapo technically jezi hizi kwa sababu hazina pia mdhamini mkuu. Kwa hiyo technically huwezi kuleta jezi volume, ni limited edition. Ni pisi chache ambazo uongozi umekubaliana kuzitoa kwa ajili ya Champions League. Wangeweza kutoa kwa ajili ya wachezaji tu, lakini kwa sababu wanatolewa pia edition chache za mashabiki, kwa hiyo pisi pia haziko nyingi sana. Na ndio wanayanga wanafahamu utaratibu huo. Kwa hiyo tumeweka hizo siku sita ambazo tunaamini hizo siku sita wanayanga kama jezi za msimu zaidi ya pisi 500,000 sijui huko laki ngapi zilimalizika ndani ya wiki moja, sijui zikaisha zote. Sembuse hizi limited edition shekhe wangu ambazo tunaziweka hapa makao makuu na GSM, maduka ya GSM. Kwa tunaamini muda rafiki kabisa ambao focus ya wanayanga atanunua jezi, atanunua ticket, anakwenda uwanjani. Basi. Karibu.
Yes,
Tutachukua na wewe na hapa tumalize.
naitwa Jacob Kapaya kutoka Clouds FM. Swali langu liko kwenye benchi la ufundi.
Benchi la ufundi karibu.
Yes, namtangaza kocha Jerumani.
Sema tu German machine.
Yes, German Machine.
Ya safi. Nini? German machine, umetamka vizuri. Safi.
Pengine sababu zipi ambazo mmemtazama huyo kocha na kumleta kwenye klabu ya Yanga kutokana na namna jinsi alivyo? Tazama wengi wanatazama CV ya kocha na kocha aliyepita ni vitu viwili tofauti.
Tofauti sahihi.
Pengine mmetazama kitu gani kwake mpaka kaja kuinoa kikosi cha Yanga?
Swali zuri. Kauliza tumetazama kitu gani wakati tunamchagua German Machine aje kwenye klabu yetu. No doubt hakuna mtu yeyote nchi hii awe anajua sana mpira, awe anajua mpira kawaida, hakuna mtu yeyote mwenye mashaka na ubora wa kikosi cha Yanga. Nobody. Yaani either wewe uwe ni mchambuzi top au ni mchambuzi wa kawaida au ni mtu mwenye uelewa tu wa kujua tu mpira, kujua hii jezi hii ya njano ni ya Yanga. Quality ya squad ya Young Africans haina mashaka. Number one. Number two, malengo ambayo tuko nayo msimu huu kudominate ligi ya ndani, lakini pia kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa kwa maana ya Champions League. Namba tatu. Sasa wewe nikikujibu sababu zote hizi shekhe, nitakuwa nafungulia na watu wengine. Maana tutakuwa na hapa shule. Unajua kwenye football kuna transition period. Na watu wengi ambao hawajui football ndio club huwa zina stuck hapa kwenye transition period, kipindi cha kupitisha ule mpito. Yani tutoke, tuko kwenye transition hii tuje hapa, yani tutoke kwenye form hii tuje kwenye form hii. Duniani kote timu kuchukua mataji mfululizo ishawahi kutokea. Lakini consistency, yani unawezaje kuchukua mataji mwendelezo, ndio watu wanaumiza kichwa hapo. Umeelewa? Yaani Yanga ishachukua ubingwa mara tatu kwenye ligi, si ndio? Ishafika robo finali ya Champions League. Kinachotakiwa kifanyike hapo kwenye ligi ni consistency. Tuwe na muendelezo wa kuchukua hayo mataji. Sasa huo muendelezo huwa unatengenezwa na hiyo transition period ambayo huwa inakuwa kwenye pitch, huwa inakuwa kwenye technical staff, huwa inakuwa ku bring new ideas. Umeelewa? Ku bring mawazo mapya, sauti mpya, energy mpya ya kutafuta hiyo consistency ya club kwenda kwenye mafanikio. Umefuata vizuri? Na hiyo ndiyo sababu iliyofanya sisi kwenye meza yetu ya tathmini tumuone German Machine mtu sahihi sana kwa safari hii. Sisi huwa hatufanyi selection ya makocha based on opinion za watu zinasemaje. Tunafanya kwa mahitaji ya timu kwa wakati huu. Wote nyie mmeandika kwenye mitandao yenu, jana nimesoma. Kocha huyu msimu huu katoka Galaxy, hajashinda mechi hata moja, kapata sijui sare ngapi, si ndio? Ile story hamjaimalizia. Kocha huyu hajashinda mechi hata, amefukuzwa au ni yeye ameresign? Ndugu zangu waandishi wa habari, alifukuzwa au ni yeye ameresign? Yeye ameresign, si ndio? Na siku ana resign alitoa sababu zake, mlizipitia? Kwa nini ameresign TS Galaxy? Mlizipitia? Au hiyo kurasa hamkusoma? Mliiacha hiyo? Ndio maana nikawaambia si safari hii hatuwezi kabisa kubishana na nyie.
Sisi focus yetu ipo kwenye